بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akampa sifa za kimaumbile na tabia za kimaumbile ambazo zitamwezesha kutengeneza ubinadamu wake na kutekeleza majukumu aliyopangiwa kuyatekeleza katika ardhi hii kama khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabia hizi ni nyingi, na wanazuoni na wataalamu mbalimbali wamezisoma na kuzichambua kwa minajili ya kutaka kumwelewa mwanadamu na kwa minajili ya kutaka kumpa mwanadamu mwongozo wa kuweza kuiongoza nafsi yake na kuboresha tabia zake na maadili yake na finatija kuboreka nyendo zake katika maisha. Miongoni mwa tabia hizi za kimaumbile ambazo wao waziita gharaiz, pana tabia mbili ambazo ndio zitakuwa mfululizo wa hutuba zetu katika mwezi huu insha Allahu Taala, ambao unwani ya khutba nimeipa al-insanu baina hubbi dhati wa hubbi al-ghair. Hizi tabia mbili ambazo mwanadamu huko katikati nazo, tabia ya kujipenda ye mwenyewe na tabia ya kuwapenda wenzake au kumpenda mwingine, ambao katika mafundisho ya Kiislamu ukifuatilia katika baadhi ya aya na katika baadhi ya riwayat na ahadith pana ishara za waziwazi katika kuzungumzia mambo haya. Mathalan, hadithi maarufu sisi tunayoisoma na utuambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Hadithi hii yazungumza hubu mbili hapa, kuna mahaba aina mbili. Kwanza akwambia antuhibba linnas, na hii ndio nimeipendelea mimi, hubbul ghair, kuwapendelea watu wengine. Lakini hadithi haijakukataza kujipenda, haiko kwenye siyaq ya kutuambia sisi tusijipende tupende wengine. Iko katika siyaq ya kutuambia kile tunachokipenda katika nafsi yetu. Kwa hivyo tupende kiwe ni hiko hiko ambacho tutawapendelea na wengine. Ndio ikatwambia ahibba linnasi, wapendelee watu, ma tuhibbu linafsika, kile unachopendelea nafsi yako. Sasa hapa pana ishara kwamba kwazungumzwa hubu mbili. Sasa kabla ya kuingia kuyasikiza mafundisho ya Kiislamu yatuambiaje, pana haja kwanza kufafanua tabia hizi mbili.
Ya kwanza ambayo ndio tutaizungumzia leo inshallah, tunaiita hubu dhat, kujipenda. Na kwa nini nianze na hii, pamoja na kwamba hadithi imeanza na hubul ghair, ahibba linnas, nitakuja kubaini kisha. Kwanza, mwanadamu ameumbwa kimaumbile. Hiki ni kitu kiko ndani ya maumbile yake, ni katika gharaiz, ni katika fitra alomuumba Mwenyezi Mungu mwanadamu. Mmoja katika ghariza, kama vile mwanadamu ameumbwa ana ghariza ya kutaka kula, kushikwa na ndaa. Mwanadamu ameumbwa ana ghariza ya kutaka kunwa, ya atash, kushikwa na kiu, lazima anwe maji, ni maumbile. Mwanadamu ameumbwa ana ghariza tushahwa, tabia ya matamaniwa, ataka kutekeleza. Mwanadamu ameumbwa ana ghariza wayamkuwa wanazuoni gharizatul ghadab, kukasirika. Moja katika gharaiz kama hizi ni hubu dhat. Ameumbwa mwanadamu kujipenda, na wataalamu wasema tabia hii ni katika tabia ambazo anazoshirikiana mwanadamu na wanyama. Hata wanyama wako nazo. Watuambia hii ghariza mushtaraka baina al-insani wal hayawanat, hata hayawani wanao tabia ya kujipenda. Tabia hii ni muhimu sana kwa mwanadamu ikitumika mahala pake na kwa zipimo zake. Ikikiuka mipaka yake au ikatumika mahala ambapo si pake, hubadilika ikawa ni tabia mbovu. Wataalamu huiamkua anania, ubinafsi, umimi. Lakini haimaanishi mtu kutokuwa mimi ama kutokuwa na tabia ya ubinafsi asijipende, pia haimaanishi. Na haya inshallah nitakuja kuyabaini kwa urefu. Tabia hii ya kujipenda ndiyo inaosababisha maendeleo mingi katika maisha yako, ndiyo inaosababisha wewe ujilinde, ndiyo inaosababisha wewe ujihifadhi, utafute chakula ule, utafute madawa utumie, matibabu bora, utafute elimu ujielimishe. Msukumo mkubwa unaokupeleka wewe kuboresha nafsi yako wasababishwa kimsingi na tabia gani? Hubu dhat, kujipenda. Kila mtu anayo hii katika maisha yake. Hii yamfanya mwanadamu, kama wanavyotuambia wataalamu, ajishughulikie nafsi yake kwa kila, ajitafutie kila la kumfidisha na ajiepushie kila la kumdhuru, lakini ikibaki kutumika na kariri katika mipaka yake. Ya pili nimewaambia ni gharizatu hubbil ghair, hii ya kupenda wenzake. Hii ni ya mwanadamu peke yake. Kujipenda wanyama pia wanayo, lakini tabia ya kumpenda mwingine, sasa kumpenda mwenzako, wataalamu watuambia hii ni katika khawasul insan, ni tabia za kibinadamu. Kitu cha kwanza, hayawani hawana hii, hawajui kupenda. Na mifano munayoiona kwa paka, kwa mbwa, kwa baadhi ya wanyama, sio ninayokusudia, si mapenzi yale ya kukupenda, ni maslaha yake. Ndio hii hubul ghair, hii kumpenda mwenzako huvishwa mara nyingine tu nguo ya kuonekana wewe wampenda mwenzako, lakini ndani ukweli wa mambo ni katika kurudi pale pale kujipenda. Leo ule mnyama paka ama mbwa unapomzoezesha kumpa nini? Chakula, akakiri kwamba maslaha ya chakula chake yako kwako, atakuandama. Katika kukuandama kule, hakuandami kwa msukumo wa kukupenda, hakuandama kwa msukumo wa Wa kujipenda, kwa sababu lile analolifanya alifanya kwa maslaha yake, si kwa maslaha yako. Sisi tunapozungumza hubbul ghair ni pale kunapofanyika kitu kwa maslaha ya mwenzako, si kwa maslaha yako. Hiyo ndio tunaoiamkua hubbul ghair, na ndio utampata al-Allama Ayatullah Al-Sheikh Muhammad Taqi Falsafi katika kitabu chake muhimu ambacho na wanasihi wasomi wakirudie, akiita Ashababu baina al-aqli wal-atifa au baina al-atifa wal-aql. Azungumza vijana barobaro vile wanavyosukumwa na nguvu mbili, nguvu ya akili na nguvu ya atifa, ya hisia. Katika mambo ameangazia pale ni masala ya ashababu wa hubbul ghair. Akataja mfano hunu, nataka kufafanua hili la paka na mbwa mimi. Yeye anataja mfano, asema wakati kunapokuwa na mgonjwa, mgonjwa yule kuna daktari amtibu ama nasi amsimamia kwa muda mrefu, uko pale hospitali yuatibiwa. Mara kukaonekana kumejengwa mahusiano, ama yule mgonjwa amejenga mahusiano na daktari wake au na nasi wake ya kudhihirisha mapenzi. Sheikh Muhammad Taqi Falsafi asema haya si hubbul ghair, kwa sababu lau hangepata huduma zile, lau hangepata neema zile, shughuli zile alizoshughulikiwa, hakungekuwa na mahaba yale. Kwa hivyo yule atengeneza hubbul ghairi, lakini lengo ni nini? Ni manufaa yake. Na haya ni matatizo tuko nayo leo katika jamii zetu nyingi, katika mahusiano yetu yamezojengwa ya kiurafiki, ya kimtaa, ya kimui, ya kikazi, japokuwa mara nyingi yadhihiri kwamba twapendana, lakini ukiingia ndani kwa kina utaona kuna hubu dhati, kuna kujipenda, kuna na maslaha ya kibinafsi yamejisita katika mahusiano yale. Na ndipo pale utapokuona maslaha yale yanapoondoka au yanapotingisika kidogo, hapa yanapopungua, na mahaba yale hutembea kulingana na mfano ule. Sasa pale ndo huja ukaona kwamba kumbe lilikuwa linalotuweka hapa ni hili, si hili. Kumbe ilikuwa linalotuunganisha ni hili, si lile. Na haya yako sana leo, na ndio sitaki kurefusha na kuyatangulia mambo. Mmoja katika wanazuoni katika baadhi ya zitabu nilisoma zamani, simkumbuki ni nani, katika maneno yake alikuja akatupa suala hili, akasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi maarufu amenena, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Akanena kuna hikma gani kukatumiwa neno makarima hakukutumiwa neno mahasina? Au kwa lugha nyingine, ni nini tofauti ya mahasinul akhlaq na makarimul akhlaq? Sote tukifasiri Kiswahili zote tutasema tabia mzuri. Mahasin tutafasiri mzuri, makarim pia tutafasiri mzuri. Yeye akanena pana tofauti baina ya mahasinil akhlaq na makarimil akhlaq. Paweza kuwa na husnul khuluq, lakini msukumo wake ni maslaha ya kibinafsi. Na ndio akanena leo hata hawa wasokuwa Waislamu wazungu, zile tabia mzuri tunazoziona kwao hazina msukumo wa ikhlasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazina msukumo wa kiubinadamu ati wanavyojali. Mara nyingi zina msukumo wa nini? Wa maslaha ya kibinafsi. Na nikinena maslaha ya kibinafsi sikusudii maslaha tu ya pesa. Maslaha yaweza kuwa si mambo ya kimada, mara nyingine ni wakati yeye ahitaji kitu kwako, ni wakati yeye ana haja katika mwili wenu, ni wakati yeye anapoona uko mgeni hapa, kitu kinachoweza kumlinda ni yeye kutangamana na watu kwa uzuri. Kwa hivyo akawa hutoa sponsorship, akawa husaidia wasiojiweza, lakini ndani ya misaada ile ni kuweka security yake katika ile jamii.
Sasa hizi tunaziita ni nini? Mahasinul akhlaq, si makarimul akhlaq. Akhlaq za Kiislamu ni pale panapokuwa kumefanyika wema, lengo peke yake ni hubbul ghair na ikhlasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna marudio yoyote unayoyatarajia wewe yatakurudia. Hili ndio hubbul ghair. Kwa hivyo hii alionayo ni mwanadamu peke yake, kupenda mwingine. Kujipenda wanyama wanayo. Sheikh Muhammad Taqi Falsafi asema tabia hizi mbili zafanana sana na mimea. Kuna baadhi ya mimea haitaki kushughulikiwa, hukuwa yenyewe. Mfano leo wewe tembea uangalie ule mwitu ambao hauhusiani na mavuno yetu, magugu, mikuneni, mbilili, tukizungumza kwa lugha zetu, ni nani aendao kutia mbeu? Ni nani aendao kulima? Ni nani aendao kunosha? Ni nani aendao kutia samadi? Yamea tu yenyewe. Lakini ndo kwenye mimea ambayo sisi twayahitaji katika maisha yetu, miembe, buru, mtee, endelea mpaka mwisho, ikitoshughulikiwa haimei. Lazima tutoke twende tuzengie ardhi, tulime, tutie mbeu, tunoshe, endelea mpaka mwisho. Sasa Sheikh Muhammad Taqi Falsafi asema na tabia fulani za mwanadamu ziko katika aina ya miti hii miwili. Kuna tabia hukuwa zo wenyewe hata usizishughulikie, kama tabia ya kujipenda. Haitaki kusomeshwa, haitaki malezi, haitaki kumweka tu mtu umuhusie taka ujipende. Kila mtu ajipenda. Lakini tabia ya kumpenda mwenzako, asema hii japokuwa ipo ndani ya maumbile, lakini mpaka ifanyiwe kazi kukuzwa katika malezi, kuvundwe kitu kinachoitwa uroho, kuvundwe kitu kinachoitwa tamaa. Na ndio utakuta katika moja ya kukua kijana na wenzake, ile kufundishwa akiwa uko chuoni ama uko skuli, wametoka breki ama wametoka chuoni, wamenunua bajia, wameshare pamoja, wameteza pamoja, wameshirikiana zitu zao pamoja. Zile wewe waziona ni zitu zitoto sana, lakini ndizo zitu zinazomlelea ule mtoto kujua kwamba chake chaweza pia kwenda kwa nani? Kwa mwenzake. Lakini ule anaeleleka kwenye mazingira chake ni chake na hawezi kutanganya na nani? Na mwenzake. Huyu kesho atakapokuja kuwa kiongozi, kuwa mtu mzima, kuwa katika nafasi fulani, ni tabu sana shekhe kumpoka kitu mkononi atoe ampe mwingine, shida sana, kwa sababu hizi vitu hakuzilelea. Sasa asema hii tabia ya kupenda mwenzako yahitaji kushughulikiwa, yahitaji kulelewa, yahitaji kuandaliwa mazingira, yahitaji mara nyingine hata mzazi kuingia kwa nguvu. Sababu nikinena nguvu simaanishi kutoka katika mipaka ya kisheria. Kuna baadhi kuweza kumlazimisha kijana vipi atampa mwenzake kitu kama hataki, vipi atashirikiana na mwenzake. Leo katika baadhi ya program za maskuli ukisoma, kumepangwa zitu kama hizi katika kuboresha maisha ya kijamii ya wale vijana, kuwatengenezea program ambazo zitawafundisha namna ya kutanganya mambo, namna ya kushare. Mpaka baadhi wakaanza wakasema ni muhimu, mfano ndani ya skuli au ndani ya madrasa kuwe na sanduku, kibengi kwa lugha yetu sisi huita nini? Kibengi. Tuweza kudharau, kutengenezwe kibengi. Yule mtoto amekuja pale skuli nyumbani, amepewa shilingi 20, amepewa shilingi 30, amepewa 40, afundishwe angalau shilingi moja aitie pale kwenye kibengi, na kibengi kile wakisimamie wenyewe, wawe na kamati wale vijana. Lengo la kibengi kile kwa kusanywa pesa ni kusaidiana wao kwa wao wanafunzi katika mambo fulani. Kama sitaki kuingia kwenye details namna ya kuyapanga na nini, haya ni masala kila mtu anaweza kuyapanga. Mathalan, wanafunzi waweza kuja mwisho wa mwaka ule, tumekusanya pesa hata kama tumpata 2000 mwaka mzima au tamu mzima.
Hizi pesa kuna mwanafunzi mmoja hapa skuli ni yatima, kuna mmoja uniform zake si mzuri, kuna mmoja hana nini, hana zitabu. Itoke katika mfuko wa wanafunzi kumsaidia mwanafunzi mwenzao. Hizi zitu ndio zaweza kukuza yale masala ya kusaidiana kijamii. Ndugu zangu wapendwa, tukirudi kwenye tabia ya kwanza ya kujipenda, ambayo japokuwa tumenena hini hataki mtu kufundishwa, lakini patakikana kutanabahishwa. Wataalamu kadhaa nilikuwa na wasoma wanaozungumza wa saikolojia wakati napanga hii hutuba kuhusu masala ya kujipenda, takriban wote wakianza kuzungumza tabia hii wamejenga hunu msingi muhimu sana huo. Wasema, man lam yastati an yuhibba nafsahu la yastati'u an yuhibba ghayrahu, asoweza kujipenda hawezi kumpenda mwenzake. Hiki ni kitu muhimu sana, na hapa pana msingi wa kisaikolojia wa kina sana. Leo watu wengi wenye matatizo na hizi katika saikolojia ya criminal, hata wale wataalamu wa kupambana na masala ya criminal katika nchi wa hali ya juu wakubaliana kwamba asilimia kubwa ya ukiukaji sheria, ya jarima, ukuua, kunini, yarudi katika matatizo ya kisaikolojia. Ukimfuatilia yule muuaji, ukimfuatilia yule mwizi, ukimfuatilia yule, endelea mpaka mwisho, utakwenda kupata nyuma hoko kuna tatizo limejifita, laitwa ni tatizo la nini? La kisaikolojia. Wengi wanaoishi katika hali ya kutukia watu wana matatizo kati ya wao na nafsi yao, wanazita baina yake na nani? Na nafsi yake. Kwa hivyo huyu hawezi kufanyiwa musalaha na watu kwanza kabla hajafanyiwa sulhi na nini? Na nafsi yake. Ana mahala amejitukia, ana mahala amejichoka, ana mahala ajiuliza, kwa nini mimi niko kwenye dunia hii? Mimi siku moja niko Mombasa, ni mgeni katika nyumba. Mzee jamaa mwenyewe ndio alikuwa mwenyeji wangu, nimealikwa kwenda kutoa mihadhara. Tulikuwa tukimaliza mihadhara usiku tukiketi, tulikuwa tuna kikao pale nyumbani, tukaketi mpaka saa 7 saa 8. Kwa tukifanya discussion mambo ya kidini. Akanambia na huyu, kulikuwa kuna kijana barobaro ameishi Ulaya siku nyingi sana, yuko pale. Akanambia nataka ukipata nafasi uzungumze naye, huyo ameanza kujenga fikra mbaya sana kuhusu dini, na yuwasikilia katika kujadiliana naye kuna maneno mpaka waweza kumfikiria huyu sasa haamini tena Mungu. Kamwambia tutajaribu leo usiku tuzungumze naye. Basi katika kuzungumza naye, sitaki kunukuu mambo yote, mengine personal. Ilikuwa ukweli wa mambo ni hiwari ilitukua karibu masaa 3. Na katika masaa 3 yale nilikuwa zaidi najaribu kumsoma ako wapi, kwa nini afike pale. Moja katika suala alonitupia, mtashtuka, lakini lazima muyasikie maneno haya. Aliniambia mimi, kwa nini Mungu aniumbe mimi? Kwa nini hakunishauri? Niulize maswali haya. Anambia yeye hawezi kupanga kunieta mimi hapa anilazimishe mambo kisha anambia utakwenda peponi, utakwenda motoni. Si angenishauri nataka ama sitaki mwanzo kuja. Sikia hizi lugha. Sasa huyu anayezungumza hivi, huyu ana mahala amechoka na haya maisha, ana mahala ameumwa katika haya maisha, au kwa lugha ya kikwetu amesinywa na kuishi katika hii dunia. Kipi kilichomfanya asinywe? Huyu ana changamoto zimemkabili katika maisha yake. Katika kukabiliwa na changamoto zile, amezukiwa na suala, ajiuliza, kwa nini mimi naishi? Kwa nini mimi niko hapa duniani? Swala hili limempelekea kumjadili alomsababisha yeye afanye nini, aishi hapa. Sijui mmeelewa jamanini? Manake maswali mengine haya pengine baadhi ya watu watanena, kufuri gani hizo? La, lazima tumsikilize mtu.
Ndio mpaka akafika alionileta hapa ni nani? Ni Mungu. Kwa nini anilete hapa? Sasa huyu ana tatizo la kisaikolojia, ana tatizo la kujitukia, ana tatizo la kusinywa na maisha yake. Na wengi katika wanaoishi katika matatizo katika maisha yao wanazo fikra kama hizi, waweza kuwa tu hawana ujasiri wa kuzinena. Pale wewe unapotokwa na neno ukanena, ah, Mungu mmekufanya nini mimi mpaka unifanye yote, ni katika aina ya kuanza kujitukia. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Ni katika aina ya kuanza kujiangusha thamani yako, ni katika aina ya kuanza wewe kufikiria mimi nina value gani katika maisha yangu na katika maisha ya jamii. Kwa hivyo sasa hapo huenda kwenye conclusion sasa. Ndio sasa mwingine atasema watazifanye nini? Watazizame, watakudangane, wata na mimi nitafash maisha ya watu, kwa nini wengine wako sawa? Wata. Sasa pale ndio kwatoka yule ameingia kwenye kadhaa, yule ameingia kwenye drugs, yule ameingia kwenye criminal, yule ameingia kwenye kadhaa. Ukirudi hapa, alikuwaje akajitukia? Pia kuna maswali mingi, mimi si mtaalamu wa mambo haya, wako watu ma specialist. Kwa nini akajitukia yule? Kuna mahala mtu alimkosea katika maisha yake, kuna mahala alitupwa hakushughulikiwa katika maisha yake, kuna roli ya wazazi wake, kuna roli ya nani, kuna hisia za kindoto katika akili yake. Si lazima tu, pengine yeye alijenga ndoto fulani katika akili yake ambazo haziwezekani na hazikuwa. Sasa msingi wa kwanza, hatuwezi kuwajenga watu wapende wenzao. Wataalamu wa saikolojia watuambia mpaka tujenge wajipende wao. Ndio hiyo akwambia la yastati'u al-insanu an yuhibba ghayrahu idha lam yastati' an yuhibba nafsa. Hawezi mwanadamu kuwapenda wenzake ikiwa hajaweza kujipenda yeye. Ni muhimu sana ujizowezeshe kujipenda. Na taban nikinena ukijizoezesha kujipenda, napenda tu balance jamanini. Usende katika ujubu kwamba mimi ndio mimi, hakuna mwingine, sipo napotaka mimi. Usende katika ghurur, usende katika kibri, la bikuli tawadhu, kwamba wewe uko, wewe ni mwanadamu, wewe wamiliki pia kitu ambacho wenzako hawana. Usiangalie tu wenzako wana zitu ambazo wewe huna, angalia kwamba na mimi nina hii opportunity, nina hiki kipaji, pengine tu sijakitumia, pengine tu sijapata mazingira, pengine endelea mpaka mwisho. Na moja katika kujipa moyo katika mambo kama haya, rudia soma historia za watu waliofaulu katika maisha, katika dini na nje ya dini. Ni muhimu sana. Ukisikia kuna watu hawa wakubwa, wanazuoni, wana mapinduzi, wavumbuzi. Wakati unaposoma mara nyingi maisha ya watu waliofikia mbali katika maisha yao, huku nyuma kwao utakuja kukuta mara nyingi hakutofautiani na wewe, ama kulikuwa kuovu kushinda wewe. Na watu walitoka kwenye mazingira mazito sana. Ikiwa ni umaskini, pengine wewe wauona ndio tatizo, utapata wengi. Ikiwa ni uzito wa kufahamu akili, utapata wengi. Ikiwa ni kukosa umsaidizi na kukosa mazingira ya kukufanya ufaulu, utapata mingi. Tungu nzima. Na ndio moja katika lengo la kuandikwa hizi biography za watu wakubwa, wataalamu, wasomi, wanaharakati, wanasiasa, wavumbuzi, ni kutupa sisi somo hili. Angalia hata mipira leo, kama pengine wewe huwezi kusoma vitabu zikubwa, someni sana hawa mnaowaona leo ni maplayer wanaolipwa mamilioni ya pesa, maplayer best. Ingiani mu Google musome history yao, walizaliwa katika familia gani, walikulia katika mazingira gani, performance zao za skuli zilikuwa namna gani. Waangalieni ma actors.
Kwamba mimi sitaki twende huko kwa sababu wale si mfano bora kwetu. Sisi tuna mfano bora wengi katika dini yetu. Mwangalieni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka faqiran, yani ailan kwa maana ya nini? Faqiran. Wa wajadaka dhalan, pia alikuwa hana ujuzi. Ziungo muhimu hizi. Hana familia ambayo ndio msingi wa kwanza, hana mali ambao ndio msingi wa pili, hana elimu na maarifa ambao ni msingi wa ngapi? Wa tatu. Maana ya dhalali hapa si kuwa ni upotevu, maana ya dhalali alikuwa hana maarifa. Lau Mwenyezi Mungu hakumsomesha hangejua yale, lau Mwenyezi Mungu hakumteremshia Qur'ani hangekuwa vile, lau Jibrili hakuya kumsomesha angekuwa ni vile vile ni ummi, hajui kuandika, hajui kusoma na haelewi chochote. Elimu yote aliyokuwa nayo alisomeshwa na nani? Ndio Mwenyezi Mungu amwambia wawajadaka dhalan fahada. Sasa ukiweza, na angaliani hizi aya jamani, maudhui ni marefu na lazima nisimame. Zote mwanzo zamrudisha mtume kwenye nafsi yake kabla ya kumpeka kuhudumia wengine. Isome mwenyewe, alam yajidika, utajipata ulikuwa ni yatima. Isome mwenyewe, utajipata ulikuwa ni fakir. Isome mwenyewe, utajipenda kwamba mimi kama fakir nimeweza kufika hapa, mimi kama nani yatim nimeweza kufika hapa. Ukiweza kujitambua, yaja kipande cha pili, ndio utakwenda kwa wenzako, ndio akwambia fa ammal yatima. Sasa na wewe anza kushughulikia, ndio hubbul ghair. Fa ammal yatima fala taqhar. Kwa hivyo na wewe anza sasa kushughulikia mayatima. Wa amma saila fala tanhar. Na ili neno saila lafasiriwa mara mbili, kwa sababu aya tatu nyuma, jawabu zikitakana ziwe ngapi? Ziwe tatu. Aya nyuma ni tatu, neema ni ngapi? Ni tatu. Yatiman, ailan, dhalan, sio? Lakini majibu ya aya tatu Mwenyezi Mungu amejibu kwa aya ngapi? Kwa hivyo moja katika aya mbili hizi ni majibu ya aya mbili, kwa sababu neno saala lina maana ya kuuliza na neno saala lina maana ya kuomba. Sijui tumeelewa vizuri sana jamanini? Na kuomba na kuuliza ni zitu tofauti. Ingawa leo hiki Kiswahili cha sanifu utasikia mtu kwambia nauliza maji. Hakuna nauliza maji, naomba maji. Umefahamu? Hakuna nauliza. Wataka kufasiri Kiingereza. Kuuliza ni kuuliza suala ukajibiwa, sio? Kwa hivyo ikiwa tutaifanya ni jawabu ya dhalan, yani wewe ulikuwa huna elimu, Mwenyezi Mungu akakupa elimu. Ajapo mwenye kusoma na kuuliza, na wewe mfanye nini? Mpe elimu. Ndio hiyo wa amma saila fala tanhar. Na Mwenyezi Mungu alikupata wewe ni aila, ni fakir, huna mali, akakupa mali. Kwa hivyo ajapo mwenye kuomba, kuhitaji, yani muhtaji, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Wa amma saila, pale utaifasiri ama mwenye kuomba, anaomba mali, yani msaada. Kwa hivyo ni jawabu ya zitu ziwili. So aya yatuonesha sisi kwamba lazima uanze na nafsi yako, kisha ndio uende kwa wenzako. Huwezi kupenda kama hujajipenda. Huo ni msingi muhimu wa kwanza. Msingi wa pili watuambia katika masala haya, afwan, ni kutambua katika kujipenda, ni kutambua mazuri ulionayo. Mulika tochi yako. Sisi wanadamu twafaa tujilaumu kweli, twafaa mara nyingine tuone mapungufu yetu sana, lakini tuwe na hatari na marhala. Nataka nimalize hapa. Wanasaikolojia wasema kwa msamiati wa kisasa wa vitabu za kisasa yaitwa jaldu dhati. Jaldu dhati, kuipiga mbati nafsi yako. Kuna watu kutoka akiamka asubuhi, afanyalo, afikirialo, anenalo, yeye ni kujikosoa. Mimi Mimi nimefeli kadhaa, mimi sikufanya kadhaa, mimi ilikuwa nisome sikusoma, mimi ilikuwa nipate kadhaa sikupata, mimi ilikuwa ni kadhaa. Hii kwa kipimo fulani ni mzuri, hata Qur'ani yaitaka an-nafsu lawama, sawa jamanini, muhasaba, hasibu anfusakum. Lakini ikizidi sana ni hatari, huenda ikakukosesha kujiamini, huenda ikakukosesha kuona mazuri yako, ukawa wewe kutoka asubuhi mpaka jioni wajikosoa tu na huoni zuri kwako isipokuwa ni nini? Ni pungufu. Hii itakuangusha. Na ukisha kuanguka hapa, ukikosa kujipenda, ukikosa kujielewa, huwezi kuendelea mbele. Ndugu zangu wapendwa, haya ni machache ambayo leo nimetaka tu kuyazungumza kama ufunguzi katika mada hii ambayo naitarajia nitatembea nayo, Mungu akinipa uhai na uzima kwa urefu, katika siku zitakazo kufuatilia, katika kuzungumzia vipi tutajenga masala ya kujipenda na vipi tutajenga masala ya kuwapenda wenzetu, na baadaye tuziteremshe hizi kwenye Qur'ani watuambiaje na hadithi za tuambiaje, insha Allahu Taala tutakapokuwa hai. Nifunge khutba yangu kwa mambo yanayoendelea kidogo ulimwenguni. Tukianza ulimwengu mkubwa, yanayoendelea Amerika hayatuhusu sisi kiasi kikubwa, kwa sababu ni kalbaini min launain, kama wanavyosema, ni mbwa wawili wa rangi tofauti, mweupe na mwekundu na nini, haibadilishi kitu. Awe ni Biden, awe ni Trump, awe ni kadhaa, hizi ni zitu hazibadilishi siasa ya Amerika kwa ulimwengu wa Kiislamu na kwa Waislamu. Lakini kitu muhimu chataka kifahamike, ambacho mara nyingi ukiyaeleza mambo kithiori huwa ni shida kufahamika, lakini panapotokea mifano mbele ya macho yetu huwa pana haja tukumbushane kwamba mumeona sasa practical ya yale tunaowaambia. Hawa watu wajivunia na haki za binadamu, hawa watu wajivunia na demokrasia, hawa watu wajivunia, endelea mpaka mwisho. Na sisi watu wa ulimwengu wa tatu huku ndio huambiwa turengewe roho yetu, yani sio siku zote tukishindwa kura hatukubali, mara fujo, mara nini. Lakini leo Amerika ina udhihiri kwa sura zake. Na kitu muhimu sana tunataka muelewe, ile mibwanyenye ile, kwa lugha za kikwetu, wale waungwana wa Kiamerika ndio wafanyao yale, si wale walongia kwa yu, kwa sababu Trump aungwa mkono kiasi kikubwa na makabila. Makabila gani? Wale wazungu ambao wao waona Amerika ni yao, na wengine wamezokuja makalad manani, wote ni nani? Ni wageni. Wale ndio wanaofanya yale mambo yanayofanyika mnayoyaona. Haya ni masala muhimu yataka yaeleweke. Tukija na huku kwetu, alhamdulillah, tumefungua maskuli na madrasa zimefunguliwa na watoto wameanza kurudi na zisanga zimeanza. Kabla hata hatujajua ule ukweli wa mambo, sitaki kutoa hukumu ambayo haya ni mambo yatarajiwa, hususan kwa secondary school, sababu wale waloketi rebe miezi 9 na mahonda na nini, leo wataka kurudishwa kambini. Sasa kutatokea yanayotokea. Almuhimu ni wazazi. Nasaha yangu ya mwisho na nafunga hutuba yangu, mara nyingi mimi naja huku nimekutana na baadhi ya wazazi wanishtakia. Wazazi wetu wana tabia moja, chochote kinachotokea akitoka first time hutoka mwane ni msafi. Na hapa ndipo mahala tuwapoteza vijana zetu sana. Mimi sikwambii ukubali mwano ni mkosa ukitoka, toka na msimamo wa kati. Aweza kuwa mkosa hata kotini, si iko hivi, na aweza kuwa msafi. Dalili ndio itathibitisha ni lipi, dalili ndio itathibitisha. Twawahami, twawalinda kupita kiasi, na twaulinda uhalifu ambao leo twaweza kuukontroli, kesho tutakwenda kuutafutia wakili.
Kwa sababu kesho itafika wakati mtoto yule yule ashazoewa kuwa yeye atakuwa amehamiwa, tutabidi sasa tumzengelee wakili. Leo amefanya hili, twenda kutoa pesa, kesho amefanya lile, twenda kutoa pesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza vijana zetu na awape fahamu, na insha Allahu Ta'ala Mwenyezi Mungu atawalinda na haya maradhi na sute Islamu na binadamu katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum.